Asante kuungana nasi. Hii ni Habari Clouds, mkusanyiko wa TOCHI 101 Live Uchumi Zone, lakini viwanjani huwa tunapelekwa na Fatma Likwata. Ila kabla sijampa kijiti Fatma hapo, ni kwamba kubwa leo hii ni virusi vya corona, huenda visiishe kama virusi vya ukimwi. Karibu sana Fatma, pia najua kutakuwa na mengi kwenye michezo,
Ya kubwa leo Kusolwa ni kuhusiana na madai ya waamuzi kabla ligi haijasimama. Waamuzi walikuwa wanachezesha ligi kuu ya wanawake, ligi daraja la kwanza na daraja la pili, walikuwa wanadai posho zao za michezo ambayo wamechezesha. Kwa hiyo leo katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao amesema kwamba malipo yao yataanza kufanyiwa kwa kazi kuanzia siku ya Jumatatu. Kwa hiyo ni neema inakuja kwao.
tutatupeleka baadaye huko. Fatma Likwata, mimi ni Godfrey Kusolwa, kana sisi. Kabla ya 101 Live, tochi yetu imeweza kumulika wavuvi watatu wakazi wa kata ya Nyatwali wilayani Bunda mkoani Mara, wamekutwa wamefariki dunia ndani ya ziwa Victoria baada ya kufuatilia nyavu zao zilizokuwa zimeibwa. Imedaiwa kuwa wavuvi hao walivamiwa na watu wasiojulikana. Kalori Jacobo, taarifa yake inasomwa na George Shagilu.
Clouds TV imeshuhudia umati mkubwa wa wananchi wakati wakisubiri miili ya vijana hao, ambapo imeelezwa kuwa walitoka usiku kwenda kutafuta nyavu zao zilizokuwa zimeibiwa na hatimaye vijana hao wamepatikana wakiwa tayari wamefariki katika mwalo wa Tamau, wilaya ya Bunda mkoani Mara.
Kwenye mawasiliano hapo baadaye yale mawasiliano yakawa yamepotea ghafla. Eleza nini? Sema baada ya mawasiliano kupotea ghafla, ndipo tukaendelea kuwa na mashaka mpaka ilipofika saa 8 bado tukawa hatuna taarifa zao, mawasiliano sasa hamna, mpaka ikafika jioni hatuna mawasiliano yoyote. Ndio tukakatia mashaka, tukaanza basi tufanyeje kutafuta.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tamau, Asafu Ernest, amethibitisha kupatikana kwa miili hiyo.
Walipiga simu nje kwamba nyavu zetu tumeziona. Baada ya kusema kwamba wameona nyavu zao, baadaye wakatuambia kwamba waliokuwa wanawasiliana nao wakasema subirini kidogo tufanye mazungumzo, tutawapeni taarifa. Baada ya hapo mawasiliano yao ikawa imepotea jumla.
Wakavuliwa, wachukuliwa simu, wakatolewa kasia, wamefunga mtumbi kwa mikono mpaka Serengeti toka Mwaburumu. Kwa hiyo hali si salama sana. Nikuombe vyombo vyako vya ulinzi wa usalama vya wilaya ya Bunda mkoa Mara, wasiliane mkoa wa Mwanza au Busega, ili tuone tunatatuaje swala hili.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye ni mkuu wa wilaya ya Bunda, Mwalimu Lydia Bupilipili, amefika katika eneo hilo na kutoa tahadhari kwa wananchi.
Msiende Busega na sehemu yoyote ile kufanya fujo au kulipiza kisasi. Tuachieni sisi serikali tuendeleze utaratibu wa kushughulikia matatizo ya wananchi.
Jeshi la polisi kwa kushirikiana na madaktari wanaendelea na uchunguzi wa miili ya wavuvi hao ili kubaini chanzo cha vifo hivyo.
Haya, tuache hayo majanga ya kuuawa kwa wavuvi, tuangalie kwenye 101 Live ambako shirika la afya duniani WHO limetangaza kuwa huenda virusi vya corona visiishe bali vikabakia hata milele na kuwa kama ilivyo kwa virusi vya ukimwi au HIV. Zaidi kuweza kwenda ndani zaidi, Sofia Kesa anatusimulia.
Haya yameelezwa na Dr. Mike Ryan, mkurugenzi mtendaji wa mipango ya dharura katika shirika la afya duniani WHO, ambaye ameonya dhidi ya kujaribu kubashiri ni lini virusi vya korona vitatoweka. Afisa huyo wa ngazi za juu wa WHO ameeleza kwamba ni muhimu kufahamu kwamba virusi vya korona vinaweza kuwa janga jingine katika jamii zetu na virusi hivi huenda visiishe. Ametanabaisha kwa kusema kuwa huenda virusi hivi vikawa kama vile vya HIV ambavyo kimsingi havijaisha lakini tumevizoea. Kwa sasa kuna chanjo zaidi ya 100 zinazofanyiwa utafiti, lakini Dr. Ryan amesema kwamba kuna magonjwa mengine kama vile tetekuwanga ambayo bado haijatokomezwa licha ya kuwa kuna chanjo yake. Takriban watu 300,000 kote duniani wameripotiwa kufariki dunia kutokana na virusi vya korona na karibu watu milioni 4.5 wameshaambukizwa virusi hivyo katika maeneo mbalimbali ya dunia.
101 Live tumempata kwenye line Dr. Isaac Maro kuweza kuungana nasi kuweza kutuchambulia angalau kwa kifupi tu swala hili. Kwanza namna ambavyo ameipokea kauli hii, umeipokeaje Isaac? Lakini pia ukitazama mipango ya kiserikali unaona nini?
Kauli hii ya Shirika la Afya Ulimwenguni inamaanisha kwamba ni wakati umefika tuambiane ukweli kwamba imekuwa vita ngumu sana ambayo kwa bahati mbaya lengo lake lilikuwa ni kuondoa kabisa uwepo wa virusi vya korona kwenye maisha yetu ya kila siku, kwenye mazingira yetu. Lakini ukweli ni kwamba vita hii imetoa matokeo tofauti, na matokeo haya yamemaanisha kwamba inawezekana kabisa kwamba tukawa tumeshindwa kuondoa virusi hivi vya korona kwenye mazingira yetu, na maana yake ni kwamba ugonjwa huu utaendelea kuwa nasi kwa muda mrefu zaidi. Na hii inamaanisha kwamba sisi wote tuna jukumu la kwanza kukubaliana na ukweli kwamba ugonjwa huu utaendelea kuwa nasi, lakini pili, inabidi wote tuendelee kupambana na maambukizi ya ugonjwa huu. Maana yake ni kwamba hapa kuna mabadiliko ambayo yatakuja, ambayo haya yatakuwa ya kudumu sasa, si mabadiliko ambayo yatakuwa ya muda mfupi. Vitu kama kunawa mikono kwa maji safi tiririka na sabuni, vitu kama kunawa mikono kwa kutakasa mikono, vitu kama kukaa mbali na mikusanyiko ya watu, na vitu kama kuvaa barakoa, sasa vitakuwa ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo sasa hivi tunachojaribu kusema ni kwamba tunaamini kwamba ni wakati mwafaka wa kuambiana hivi, na kila mtu inabidi aanze kujipanga kwamba hizi hatua ambazo tumezichukua kwa miezi minne iliyopita sasa hivi zitakuwa ni hatua ambazo tutazichukua muda wote. Kwa hiyo ni wakati wa kukubaliana na hilo alafu kuanza kuchukua hatua.
Haya ni ufafanuzi huo kutoka kwa Dr. Isaac Maro kuhusiana na maelezo ya Shirika la Afya Duniani WHO kwamba huenda virusi vya korona sasa visiishe ikawa kama virusi vya HIV. Tukiachana 101 Live, hem tuangalie TOCHI, bado tusalie kwenye TOCHI ambako imeelezwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekagua maendeleo ya ujenzi wa mradi wa kufua umeme wa maji wa Julius Nyerere utakaozalisha megawati 2115 na amemwagiza mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme Tanzania TANESCO Dr. Tito Mwinuka asimamie mradi huu ili ukamilike kwa wakati. Na pengine taarifa hii tutaungana nayo baadaye, lakini kwa sasa tuangalie wabunge kule Dodoma ambako wameitaka serikali kutatua changamoto zinazowakabili wafugaji nchini ikiwemo kunyang'anywa mifugo yao wanapoingia kwenye hifadhi, huku serikali ikieleza kufutwa kwa sheria ya uvuvi ili kuleta ahueni kwa wavuvi nchini. Recho Chizoza taarifa yake inafafanua.
Kwa muda mrefu kumekuwa na malalamiko ya wafugaji katika maeneo yao kukamatwa kwa mifugo na kuto kurejeshwa, na wakati mwingine wakitozwa faini. Jambo hilo pia limelalamikiwa na wabunge ndani ya bunge.
Mifugo inanyanyasika. Najua sasa hivi tunaifanyia kazi, lakini kuna kesi mahususi kabisa za wafugaji wetu ambao ndio wanyonge wa Tanzania. Hebu mtuambie mnafanya nini kuhakikisha watu hawa wanapata haki zao za mifugo?
Yako makesi mengi sana ya wafugaji wakidhulumiwa mifugo yao yaliyoamuliwa na mahakama zetu, mahakama kuu mpaka mahakama ya rufaa, lakini kwa bahati mbaya sana, na sijui ni kwa sababu gani, hawapewi mifugo yao au hawapewi ile haki ambayo imeamuliwa na mahakama.
Malalamiko hayo ya wabunge wameyatoa wakati wakichangia hoja ya bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mwaka wa fedha 2020-2021, ambapo mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Adelardus Kilangi amejibu hoja zao na kueleza kwamba ukamataji wa mifugo hiyo unafanywa kisheria.
Tumekwisha ona baadhi ya changamoto hizi na hatua stahiki zinachukuliwa kuziondoa hizo changamoto. Lakini nitumie nafasi hii kutoa wito kwamba pamoja na yote haya, wakati mwingine changamoto zinatokea kwa sababu ya kutofuata sheria. Na ninaposema kutokufuata sheria, ninagusa pande zote, Mheshimiwa Naibu Spika.
Awali Katika uwasilishaji wake, Waziri Luhaga Mpina ameeleza namna serikali ilivyofuta baadhi ya sheria za uvuvi na kuruhusu kutumika kwa zana ambazo awali zilikuwa ni haramu.
Moja ni kuruhusu matumizi ya taa za nguvu ya sola katika maeneo ya uvuvi katika Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa na Bahari ya Hindi. Namba mbili, kuruhusu matumizi ya nyavu za makira za kuunganishwa kufikia ukomo wa macho 78 katika Ziwa Victoria na Ziwa Tanganyika macho 144 katika uvuvi wa samaki aina ya sangara na migebuka. Tatu, kuruhusu matumizi ya ringnet ya uvuvi wa dagaa katika Ziwa Tanganyika kwa umbali wa mita 1000 kutoka mwaloni, peninsula na kisiwa. Nne, kuruhusu nyavu za makira zenye ukubwa wa macho inchi 1.5 kwa ajili ya uvuvi wa samaki aina ya vitui na matula katika Ziwa Nyasa.
Wabunge wengine waliochangia hoja hiyo ya mifugo na uvuvi wameshauri kuendelea kutatuliwa kwa migogoro ya wafugaji katika baadhi ya maeneo na kutengwa kwa maeneo ya malisho ili kuwezesha kutokuwepo kwa migogoro hiyo. Unatazama Clouds TV na mimi ni Rachel Chizoza.
Jeshi la polisi mkoani Geita limefanikiwa kumnasa mwanamke aliyetambulika kwa jina la Elizabeth John Mchele, mkazi wa Buhemba mkoani Mara, ambaye anatuhumiwa kwa wizi wa mtoto Isaac Paul mwenye umri wa miezi 5. Emmanuel Ibrahim taarifa yake inafanua.
Siku zote dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Ujanja wa leo ni fedha ya kesho. Tukio hilo limetokea Mei 10 mwaka huu majira ya saa 12 za jioni katika soko la Ibondo lililopo kata ya Buseresere wilaya ya Chato mkoani Geita. Maelezo ya mama mzazi wa mtoto anasimulia kuwa jioni hiyo alifika katika soko hilo akiwa na mwanaye kwa lengo la kununua mahitaji mbalimbali, ndipo alipokutana mtuhumiwa Elizabeth John Mchele kwenye meza ya muuza viazi. Kwa muda mfupi wakaaminiana, jambo ambalo walikabidhiana mtoto.
Niomba yule mtoto nikawa nimempatia. Baada ya kumpatia nikatoka nikaenda kuhemea. Niliporudi nikamuuliza mke wa mjomba kwamba mke wa mjomba, mtoto yuko wapi? Akasema mtoto mmetangulizana naye, kwani wewe umfahamu? Nikamwambia yeye simfahamu mimi, nimewakuta hapo mnaongea nikajua mnafahamiana, maana ameniomba mtoto.
Nanunua viazi au umekuja kuchekera viazi? Kawa yule mama ameniponyoka sasa, sikumuona tena. Muda kidogo, kumba akafika, kumba yule mwenye mtoto niliyompa hajaja tu. Nikamwambia sijamuona. Sasa hapa tufanyeje? Nikamwambia kilichopo sasa tuanze tu kutafuta.
Mara baada ya mtuhumiwa kutokomea na mtoto, baba, mama na baadhi ya majirani, kesho yake majira ya saa 10 alfajiri walifika katika kituo cha mabasi Katoro wakiwa na lengo la kumtafuta mtoto.
Nikafika nikamweleza dada, samani, nimepotelewa na mtoto mdogo amepotea jana saa 1. Leta nimuone huyu mtoto. Akagoma kunipatia mtoto, akawa amemtega mgongo. Anambia mtoto, anambia ndio, leta nimuone huyo mtoto. Akawa mbishi. Nikawa nimemkamata sasa kwa nguvu ili nimgeuze nimuone mtoto. Yeye hataki. Nikafunua sasa ile kanga ambayo alikuwa amemfunika. Kumfunua namkuta mtoto ni yeye.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Mponjoli Mwablambo amethibitisha kuwepo kwa tukio hilo na kueleza kuwa uchunguzi wa kina unaendelea.
Huyo mtoto amepatikana. Kwa hiyo niseme tu kwamba tukio hili lipo na taarifa zaidi na uchunguzi unaendelea ili tuweze kutoa sasa kwa kina nini hasa kilikuwa kimejiri.
Kutoka Geita, Emmanuel Ibrahim na hii ni Clouds TV.
Haya, wanasema uchungu wa mwana aujuaye mzazi, lakini wakati huu wa majanga mengi, bora pia wazazi wakaendelea kuwa makini na watoto wao hasa wachanga. Mwewe leo kaenda wapi? Kaona nini mwewe? Tunamruhusu huyu hapa.
Wa wale wanaomfuatilia Mwewe wakiona tu kilinge hiki cha taka wanakumbuka juu ya yeye kugoma kuruka baada ya kushuhudia mrundikano wa taka kwa wakati ule. Leo hii ikiwa umepita mwezi mmoja, Mwewe ameamua waoneshe tena hali ya mambo ilivyo hapa baada ya wahusika kufanyia kazi changamoto ya kujaa kwa taka. Mhusika aliyejenga soko hili alitenga eneo hili kwa ajili ya kukusanyia taka ili baadaye zizolewe na kupelekwa katika madampo husika huko Pugu.
Lakini kwa makusudi kabisa wahusika mkaligeuza eneo hili kuwa dampo lisilo rasmi na hivyo kusababisha uchafu kuzagaa na harufu kali kutapakaa. Ndugu zangu, kwa wale wasioliona eneo hili mapema, hebu wajiulize, kama taka ziko hivi, mwewe anasema kazi imefanyika. Je, kabla hazijazolewa rundo lilikuwaje? Mwewe anachowakumbusha wahusika mliopewa jukumu la kusimamia soko hili, hakikisheni mnawatendea haki wananchi wanaofika hapa kupata huduma mbalimbali. Kutokana na juhudi mlizozionyesha, mwewe ameamua wape muda na kuondoka katika eneo hili la kizimba, ila kwa kuwa kiota chake hakipo mbali, basi atarudi kufuatilia usafi ndani ya kizimba hiki. Ndugu zangu, mwewe amemaliza. Kutoka soko la Kawe Ukwamani jijini Dar es Salaam, mwewe ameonyesha, halafu huyo anaruka zake mwewe.
Mwewe hatachoka. Unaendelea kutazama Habari Clouds, tafadhali usiondoke.